But the most important thing is teamwork. Yeah. I don't expect
Yes. Na sasa nyinyi ndio mko na makaratasi.
Mimi nashukuru hii mkutano imekuwa ya muhimu sana. Tupatiane forms, tupatiane after the prayers wa sub county. Call your ward leadership. Anza sasa kuangalia watu ambao kuna watu wengine ambao kama amehama kwa chama, in case yeye anataka tena kurudi kwa chama, lazima akuje tena kuomba kura ambao watakuja. So I think you need to arrange properly. Unajua haya, ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Leo tumekuwa hapa na mkutano na viongozi wa chama cha ODM katika branch zote 12 za Kakamega, akiwemo Youth, Women League na chair wa kila constituency ambayo tumekuwa hapa. Na jambo la muhimu ambalo tumezungumzia siku ya leo ni kuhusu uchaguzi wa grassroots ambao tunajiandaa wiki ijayo tarehe 27. Tumekubaliana kama viongozi wa ODM hapa Kakamega ya kwamba ODM ni chama moja na hatuna camp za ODM, hatuna ODM A na ODM B. Hiyo ni muhimu sana kwa vyombo za habari, na sisi kama viongozi tunataka uchaguzi ambao ni wa amani, na vile tuliambiwa na party leader wetu ya kwamba mambo ya grassroots elections kwa chama kubwa cha ODM ifanywe kwa njia ya amani, na haswa tutatilia mkazo consensus katika polling station zetu zote. Kutakuwa na uchaguzi wa youth ambao watakuwa 10 kwa kila polling station, kina mama 10 na mainstream 10. So every polling station kutakuwa na uchaguzi wa watu 30 ambao baada ya kufanya zile grassroots elections katika polling stations, tutaelekea sasa kwa ward na kwa branches. So siku ya leo jambo la muhimu ni kusema ya kwamba sisi tuko tayari, tumejiandaa vilivyo, na viongozi wakitoka hapa wanaenda kuhamasisha wale wanachama wa ODM ili ikifika tarehe 27 ambayo ni Wednesday, wakuje kwa wingi wale ambao wanapendelea kuwa delegates katika polling stations, wakuje ili tufanye uchaguzi wa amani. Ni hayo tu, na Mungu awabariki.